Yanga uongozi umewaita mashabiki na kuwaambia kwamba leo waje waone burudani ya kweli. Sasa sijui ana maana kwamba ile burudani ambayo ilionekana kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ya kichapo cha wiki kwa maana ya goli 7 ambazo Simba walizifunga haikuwa burudani au vipi? Hili swali pia watanisaidia kujibu mashabiki wa Simba, lakini na Tania ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweka wazi mambo kadhaa hivi kuelekea kwenye mchezo wao wa majira ya saa 1 kamili za usiku hii leo, huku wakiwa na imani kubwa kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi mbele ya Namungo Football Club, na wamesema kwamba burudani ya kweli inapatikana leo katika uwanja wa Mkapa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kwa wale ambao ni wenyeji, nikwambie hivi, endelea kusalia hapa hapa Voice Kitaa TV, pia uendelee kupatiwa uhondo na burudani ya kweli. Tufuate kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, unaiunganisha na inasomeka Real Boy Eva, wala hata usipate shaka. Na hapo basi unaweza kupatana na mimi na kuweza kupiga story nyingine na kubadilishana mawazo. Sasa unafahamu leo Yanga itakuwa dimbani na mashabiki wa Simba watakuwa wanaiombea sana njaa Yanga ishindwe kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Kwa nini? Ni mara baada ya Simba wao kuweza kupata matokeo ya ushindi, ama wenyewe wanasema ushindi mnono, baada ya kuweza kuibamiza Coastal Union kwa mabao 7-0 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, mchezo ambao uliweza kumalizika huku John Raphael Bocco akifunga hat-trick kwa msimu huu, hat-trick yake ya kwanza, huku akiwa amefikisha mabao 130 tangu alipoanza kucheza soka. Sasa ndo hapa nakwambia kwamba Simba atakuwa wanaiombea Yanga ishindwe kupata matokeo ya ushindi kwa sababu Azam amepoteza siku ya jana mbele ya KMC, kwa hiyo akasalia na alama zake zile zile 25. Leo kama Yanga atashinda, manake ni kwamba atafikisha alama 27 na atamshusha Azam katika nafasi ya kwanza na Yanga atakaa katika nafasi ya kwanza, lakini Simba ameendelea kusalia katika nafasi yake ya tatu na amefikisha alama zake 23. Uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga wamewataka mashabiki wao kuweza kujitokeza kwa wingi, huku imani yao kubwa ikiwa ni kuweza kupata matokeo ushindi mbele ya Namungo, licha ya kwamba wamemfukuza kocha wao, lakini imani yao ni kwamba Yanga wanaamini watapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo siku ya leo. Yanga kupitia kwenye taarifa yao kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa YangaSc waliandika kwamba mabingwa wa kihistoria wananchi, njoni mpate burudani ya kweli ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kiingilio cha mzunguko shilingi 5,000, VIPB na VIPC ni shilingi 10,000 fedha halali kabisa ya Kitanzania. VIPA ni shilingi 15,000 na tiketi za Royal ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Daima mbele nyuma mwiko, timu ya wananchi. Ndivyo ambavyo waliweza kuchapisha taarifa hiyo kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nugaz na yeye hakuwa mbali, aliandika kwamba mpira wa kuvutia ni kesho, mpira wa kuvutia ni kesho. Maana hii alikuwa ameandika siku ya jana. Na anasema mpira wa kuvutia ni saa 1 kamili usiku kwenye mchezo wetu Yanga dhidi ya Namungo, na yeye akaweka viingilio pale bei ambazo tayari imeshakwisha kuweza kukutajia, na akaweka na namba ambayo unaweza kufanya booking na Akamalizia kwa kuandika kwa uhitaji wa kununua jezi halisi chapa GSM kwa jumla na rejareja pia, akaweka mawasiliano kwa ajili ya kuweza kupiga simu kwa ajili ya kuweza kupata jezi hizo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kile ambacho wamekiandika Nugaz pamoja na kile ambacho Yanga walikiandika ni vitu viwili ambavyo vinaendana kabisa. Nugaz anasema kwamba mpira wa kuvutia ni uwanja wa Mkapa, halafu Yanga wenyewe kwenye taarifa yao wakaandika kwamba wakawaita mashabiki na kuwaambia hivi kwamba jamani, siku ya mabingwa wa kihistoria wananchi, njooni mpate burudani ya kweli ndani ya uwanja. Ndivyo ambavyo hizo kauli ama kile ambacho kimeweza kuweza kuandikwa. Nilikuwa nikijaribu pia kuweza kuuliza kwamba maana yake ni ipi, lakini tusitafute sana maana, lakini cha msingi ndio hicho. Yanga atakuwa dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Watakuwa wakiwakaribisha vijana kutokea pale mkoani Lindi na wazungumzia Namungo ambao wako dhaifu ile hali kwenye msimu huu toka ulipoanza. Kwa haraka kidogo, acha nikukumbushe msimamo wa ligi kuu baada ya michezo ya siku ya jana. Azam amesalia katika nafasi ya kwanza, lakini endapo Yanga leo atashinda atamshusha katika nafasi hiyo na Yanga ndiye atakayekaa katika nafasi ya kwanza au kwenye usukani wa ligi kuu. Lakini kwa hivi sasa Yanga yupo katika nafasi ya pili akiwa na alama zake 24 kabla ya mchezo wao siku ya leo. Simba baada ya kucheza mchezo wao siku ya jana na kuifunga Coastal Union wameendelea kusalia katika nafasi ya tatu na alama zao 23, huku Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo wakiwa katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. KMC vijana kutokea Kinondoni, Kino Boys walimchapa Azam jana na wapo katika nafasi ya 5. Shimoni huku ni Ihefu katika nafasi ya 18 wakifuatiwa na wana Mbeya, nazungumzia Mbeya City katika nafasi ya 17, wakatamiwa kutokea pale Kagera, nazungumzia Kagera Sukari katika nafasi ya 16, wazee wa madini Mwadui katika nafasi ya 15. Ndivyo ambavyo msimamo unaonekana ama unasomeka baada ya michezo ya siku ya jana. Leo mambo yatakuwaje? Yanga dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku na matangazo ya moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV yatakujia. Nikukumbushe tu usipange kukosa kutufuatilia, lakini endelea kuweza kuyaacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Big up sana kwa Zarunamo na Jimba, Julius Senzia, lakini pia Sauda 123, Patrick Dominic AK, Patrick Gwanda, pamoja na Petro Malongo na wengine wengi zaidi. Na kukumbusha muhimu sana kuendelea kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umekutana na taarifa hii ya Voice Kitaa TV.
Wape salamu.